Nyingine. Kwa Yanga sasa hivi inawezekana, kama siku ya wananchi uliangalia kipindi cha kwanza ilicheza timu nyingine, kipindi cha pili ilicheza timu nyingine kabisa. Hiyo ndio quality tulikuwa sisi tunaitafuta Yanga Afrika. Mimi namwambia Selemani Mwalimu, karibu nyumbani.
Selemani Mwalimu sio ugenini.
karibu nyumbani, Karibu nyumbani. Selemani Mwalimu toka siku nyingi alikuwa anaipenda Yanga Afrika.
Kwa hiyo lile goli la
Kwa sababu hata mechi za Yanga Selemani Mwalimu alikuwa anakuja kuziangalia.
Kumbe ilikuwa kitambo.
Tayari alisaini siku nyingi, tulitaka kuwapa pressure tu.
Alishasaini siku nyingi.
Huu mafia uliofanywa shehe wangu haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii.
Kambini.
Umafia waliofanya Engineers haujawahi kutokea ndani ya ardhi hii. Mtu atakwambia oh, haya mambo yametokea. Hapana. Hakuna mchezaji ushamtambulisha mara mbili alafu upo naye kambini mpaka saa 3 usiku. Sababu Selemani Mwalimu mpaka jana saa 3 usiku yupo kambini Simba.
Nassoro, mashabiki wa Simba wanasema kwamba mechi washaimaliza kutokana na kikosi chao cha muda kile kile ambacho kiliwaadhibu.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, tuoneni Zanzibar mpaka sasa hivi Simba akili zao hazipo sawa.
Kivipi?
Wewe angalia, sio manani mashabiki mpaka viongozi, pigo kubwa hili. Hili pigo kubwa, viongozi wa Simba akili haipo sawa. Mpaka saa 4 usiku Selemani Mwalimu upo naye, saa 5 yupo Dar es Salaam. Hao ndio Yanga Afrika.
Kwa hiyo komenti yako juu ya goli alilofunga Mwalimu mara baada ya kutambulishwa.
Nimekuambia Selemani Mwalimu alifunga goli halali kabisa, ila mwamuzi tu.
Ha? Goli lilikuwa halali.
Halali kabisa, mwamuzi tu. Sisi tunawaambia wana Yanga hatujamaliza bado.
Shukrani sana sana.
Bado mmoja.
Shukrani sana.
Asante.
Kinachoendelea sasa hivi ndani ya klabu ya Simba kinadhihirisha kwamba ndani ya Simba kuna migogoro ambayo inaendelea kwa viongozi wao.
Kinachoonyesha 100% viongozi wa Simba wapo sawa. Kinachoonyesha 100% viongozi wa Simba uongozi wao ni mwepesi. Yaani ukisema uongozi wao ni mwepesi kwa sababu ni kwanza ni kitu walichokifanya cha aibu kwenye klabu yao na kwa mashabiki wao. Nadhani 99% kuna baadhi ya mashabiki wa Simba watakuwa hawaamini viongozi wao.
Kwamba kuna nini? Mbona siri zinavuja? Mbona mambo hayaendi sawa misimu hii mitatu miwili mfululizo?
Kwa Tanzania sijawahi kuona timu imemtambulisha mchezaji mara mbili alafu baadaye akawa sio wako. Sijawahi kuona, ndio nimeona kwa Simba. Selemani Mwalimu katambulishwa mara mbili. Hii ya pili inachosikitisha zaidi, alienda kutambulishwa siku ya Simba Day na wana Simba wote ukumbi mzima walishangilia na kupiga makofi. Na akaambiwa Selemani Mwalimu yupo kwenye ndege anakuja. Kweli Selemani Mwalimu alikuja juzi usiku na kweli Simba amevuka naye jana kwenda naye Zanzibar. Jioni pale kila mtu tumeona alifanya mazoezi na Simba hadi chakula cha usiku Selemani Mwalimu alikula na Simba. Ila saa 7 usiku viongozi wa Yanga wanatuamsha kwenye usingizi mzito kabisa. Selemani Mwalimu anaonekana yupo kwenye viwanja wa Twiga na Jangwani.
Ila Engineer Hersi ana sifa na sura. Anajua kuwashtusha watu mioyo yao.
Kwanza Engineer Hersi mimi nampongeza sehemu moja, anajua kupiga kwenye mshono.
Lakini mnasajili kwa sifa, wanasema hivyo.
Timu zote duniani kubwa lazima zisajili kwa sifa. Ukiona timu haisajili kwa sifa, hiyo timu ndogo. Ila timu kubwa inasajili kwa sifa. Gomez Selemani Mwalimu, karibu kwa wananchi.
Wananchi mmefurahi na mpo tayari kumpokea?
Sio tupo tayari, tushampokea. Sisi mchezaji yoyote akitambulishwa na Yanga Afrika tayari ni mchezaji wetu, tunampambania. Kuanzia sasa nampambania Selemani Mwalimu.
Sio nyinyi mlikuwa mnasema oh, mara hivi mara hivi Selemani Mwalimu hamna kitu, Selemani Mwalimu lele lele.
Kwa sasa hivi Tanzania kwa wachezaji wazawa wa ligi iliyopita hakuna kumfananisha na Selemani Mwalimu namba 9. Hamna. Nitajie nani kwa wachezaji wazawa aloscore goli nyingi kuliko Selemani Mwalimu? Nitajie kama yupo. Hayupo. Kwa hiyo Selemani Mwalimu Busteka tumeenda kuisajili.
Gomez.
Gomez.
Unaambia ndo mwanaume wa kwanza kula nauli na hajaenda.
Selemani Mwalimu kala nauli kala na ubwabwa, lakini hajacheza kwao.
Nassoro, uone hichi ambacho amekifanya Selemani Mwalimu anaweza akakifanya muda wote tena kwenu, maana kama ameweza kuwasaliti watu ambao amekaa nao msimu mzima, msimu jana amekaa nao jana, amekula nao chakula na amewasaliti.
Selemani Mwalimu Simba alikuwa kwa mkopo, na mimi kuna kauli napendaga kuongea sana, kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Ndio hii Simba kwa Selemani Mwalimu. Sasa hivi Simba Selemani Mwalimu atabaki kuwa shemeji yao. Simba Selemani Mwalimu sasa hivi itabaki kuwa shemeji yao. Tayari Gomez yupo Yanga Afrika. Sisi tumempokea, kesho tutakuwa naye tunavyoenda kumshona mnyama.
Lakini mimi kwa taarifa ambazo zinazoniambia wameenda kufanya mapinduzi kule mlipokuwa mnapata kanyie, watu wamefika dau na wanabadilishana na mchezaji.
Wapi sisi tulipotaka?
Kule.
Wapi?
Si kule mitaa ya Chamazi.
Sisi hakuna kiongozi wa Yanga yoyote Alisema kuna mchezaji tunamtaka kutoka Chamazi.
namba 6 ile. Namba 6 ile.
Yanga ameongea mpaka leo amekuambia sisi tuna mchezaji jezi namba 6. Hakuna Yanga alomtaja mchezaji huyu. Msije kupapulisha maneno. Yanga hakuna aliposema sisi tuna mchezaji fulani tunamtaka. Wao wametaja mchezaji atakuja kuvaa jezi namba 6. Na sisi
Selemani Mwalimu anakuja kuvaa jezi namba
kapewa jezi namba 17, maana namba 6 bado ina mwenyewe.
Ambaye ni nani sasa huyo?
Tusubiri uone. Kwani usajili unafungwa tarehe 15? Tusubiri tuone.
Mbona kama mmeanza kupaniki?
Sisi hatupaniki, sisi tupaniki kwa nini? Sisi tupaniki, tuna Selemani Mwalimu. Wewe unaweza kupaniki, sisi tushapiga kwenye mshono. Sisi mshono tuliopiga Selemani Mwalimu mpaka saa 3 usiku wapo naye kambini kwao Unguja.
Kweli.
Sawa, hapa ndio tunakwenda kuonesha kwa viongozi wa Simba dhaifu, wepesi, na ndio maana ilionyeshwa picha GSM anamchezea Simba sharubu, manake ang'ati. Simba ang'ati. Simba la kibisa unaweza kutia mdomo na ang'ati. Simba la kibisa unatia mdomo na ang'ati.
Simba hii?
Sasa Simba hiyo Selemani Mwalimu katoka wapi? Sikambini na walimtambulisha Simba Day. Jana usiku walikuwa na Simba.
Sawa,
Mazoezi kafanya na Simba.
Sawa.
Sasa wanasemaje kutoka Wydad?
Na leo saa 6 anaondoka.
Simba leo anafanya nini? Sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, Selemani Mwalimu ipo airport anarudi tena Zanzibar. Anaenda kuungana na Yanga, sio Simba. Huu mshono, na nakwambia kila siku rafiki yangu nakwambia, kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kama huna hela
mwanamke mzuri utamuita shemeji. Sasa wewe tajiri anakuambia hela ipo benki, hela benki ya kusajili au yake?
Swala kuuliza.
Hela usajili na kamfukoni haikai benki. Benki na hela, yani umeenda kuhifadhi hela. Benki ndio inahifadhiwa. Benki haikai hela usajili. Hela usajili watu wanatembea nao kwenye begi, ukifika umetoa umeondoka naye. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo mashabiki wote kina Mandala wote wakimuona Selemani Mwalimu wamuite shemeji. Washakuwa shemeji yao.